Mchezaji wa COPCO Rajab Rashid, tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika dakika 90. Mambo vipi mzee?
Fresh, namshukuru Mungu kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, nijalie tathmini yako kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika dakika 90 mchezo kwa namna ambavyo ulivyokuwa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, tumecheza na timu kubwa ni kiufupi na kiujumla, kwa sababu Yanga ni kama baba na mama wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa kuheshimu. Nadhani kila tulichokifanya kimeonekana. Hatujafungwa kusema wametengeneza nafasi za kutufunga. Wametufunga kutokana na ubora wao. Yaani wameamua matokeo yao kwa ubora wa wachezaji wao.
Sio makosa ambayo nyinyi mmefanya.
Hapana, ukizingatia yani sio makosa kusema wachezaji wamefanya, yani ni kama makosa mawili ambayo yamesababisha goli, lakini mengi yao wameamua wachezaji binafsi. Yeah.
Lakini watu wanasema unapozungumzia mpira miguu lazima umpe heshima mpinzani. Umempa heshima Yanga kwamba ndio kama baba na mama mpira, lakini nyinyi mnasema mmefanya tu makosa mawili, mengine ni ubora wao. Hii inaleta picha gani kulingana na kiwango cha Yanga katika mchezo huu? Ni kawaida, cha juu ama cha kati?
Mimi naweza kusema ni kiwango cha juu. Yanga hakuna asiyejua ubora wa Yanga. Hakuna asiyejua, sio mchezaji ambaye yuko nje ya Yanga wala wao wenyewe waliopo Yanga. Kwa hiyo hichi tulichokipata tunamshukuru Mungu, ni moja ya matokeo ambayo sisi hatukuyategemea kufungua hivi. Lakini labda moja mbili, lakini kwa sababu sisi tulikuja na mpango mkakati mzuri zaidi wa kutokuruhusu kufungwa kama tulivyofungwa.
Mlitegemea labda ingekuwa ngapi?
Ndio maana nakwambia Yanga wameamua matokeo kwa wachezaji wao binafsi.
Kwa hiyo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio sababu ya kupata mabao matano, lakini si makosa yenu ya mchezaji mmoja mmoja kama COPCO.
Ya, na mimi nakubali kwenye hilo.
Na pengine sasa kabla ya kipindi cha kwanza kuanza, mazungumzo yenu na mwalimu yalilenga kwenye nini hasa?
Sisi tulilenga kuja kutafuta matokeo kwa kuwaheshimu na sisi tupate matokeo, lakini wao wametutangulia, tukarudi tukajipanga, basi ndio imekuwa hivyo.
Ni kawaida unapokuwa mnacheza na timu za madaraja tofauti, kuna mtu unamwangalia kama kioo uwanjani, lakini pia kuna mtu unavutiwa na kile ambacho amekifanya. Kwa upande wako ikoje?
Hiyo ni kawaida kwa wachezaji wa timu ndogo, asilimia kubwa wanaangalia watu wa juu kama kioo chao. Nataka nifanye niwe kama fulani, lazima nimpite niwe zaidi ya pale, au yani mara nyingi ni lazima kumpita uwe zaidi ya pale. Unaiga
Kwa upande wako wewe, mchezaji wa Yanga ni upi ambao kidogo ulimtazama sema kwetu alikuwa ni mwiba na ameonyesha kiwango kizuri kwa upande wake?
kwa timu nzima walioanza wale waliingia.
Wewe niambie kwa walioingia na walioanza ili tupate tathmini yako kwa ujumla.
Mimi naweza kusema Jonas Gerard Mkude. Ukizingatia Jonas kaanza kucheza center back, katoka center back karudi kucheza midfield. Na baada ya yeye kuja midfield unaona madhara timu yao imetengeneza madhara zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Ameonyesha kiwango kizuri dhidi.
Ameonyesha kiwanja vizuri sana.
Na ulipata nafasi ya kuzungumza naye au ndio nafasi hii anatazama mahojiano, kuna kitu unaweza ukamwambia kama brother?
Jonas ni mwanangu, nafahamiana naye muda mrefu. Kanipokea Simba nikiwa under 20 mpaka leo hii.
Kabla ya mechi ulizungumza naye chochote, bwana brother tunaumana kesho?
Hatujaongea, yani ndo tumekutana, alikuwa juu kama, kwa sababu mimi watu wengi walikuwa juu kama nipo timu hii. Yani ndo tumekutana.
Hata yeye mwenyewe alikuwa afahamu
Afahamu kwa sababu sio leo mimi kuanza kucheza, nimeanza kucheza Premier kabla ya kwa hiyo tumekutana leo, yani yeye mwenyewe akashtukia niko uwanjani.
kwamba hakumwambia kwamba sababu wewe unajua yeye yuko pale.
Hakuna mchezaji yoyote aliyekuwa anajua kama mimi nipo timu hii.
Serious.
Serious.
Na alivyokuona uwanjani, mazungumzo yenu alikuwa wapi? Ama alikuwa anahusu nini?
Yani watu wengi hujua wameshangaa ajabu huko huko, kwa sababu wanaamini kwenye kile nilicho nacho. Sema ndio hivyo, nafasi, ukipata nafasi ya kuwepo sehemu fulani basi tumie. Ndio kama hivyo mpira wetu sasa hivi umekuwa na watu wengi sana ambao wanasababisha watu wapate nafasi. Lakini ukizingatia mpira umeuona unaonekana, basi kwenye mwenye kuona ameona, ndio hivyo.
Mikakati baada ya hii sasa,
Tunarudi kwa ajili ya ligi yetu tuliopo. Kwa hiyo tunaenda kutafuta na matokeo ya kuhakikisha timu tunairudisha championship.
na baada sasa mchezo kumalizika, mwalimu aliwaambia nini?
Hatujaongea bado, hivyo tutaenda kuongea na mwalimu. Kwa hiyo yeye kaona kilichofanyika, basi tutaenda kuongea naye zaidi.
Shukrani mwanangu.
Nashukuru sana.